Uhali gani mtazamaji wa Maelezo TV? Hii ni kurasa za msemaji. Tunapata yale yaliyojiri kutoka katika kurasa rasmi za msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi. Na leo twende tukaone siku ya jana tarehe 28 mwezi wa 6 2020 katika Ziwa Victoria, meli ambayo imekaa takriban zaidi ya miaka 5 baada ya kuharibika, jana imeingia majini na imeanza safari yake ya kwanza kutoka jijini Mwanza kuelekea Bukoba katika safari hiyo ya majaribio. Imekarabatiwa kwa fedha za Kitanzania bilioni 22.7. Itakuwa inatumia masaa 6 tu kutoka Mwanza kuelekea Bukoba au Bukoba kuelekea Mwanza. Ni tofauti na hapo zamani ambapo kabla ya ukarabati huo ilikuwa inatumia takriban masaa 9 hadi 10, lakini sasa hivi tunaona kwamba yanapungua na itakuwa ina uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 1000 huku ikiwa na uwezo wa kubeba tani za mizigo 400. Tunaona kwamba huu ni uboreshaji wa hali ya juu. Jamani, watu wa Bukoba, watu wa Mwanza, hizo ni fursa ambazo serikali ya awamu ya 5 imeweza kutoa. Na katika ukurasa rasmi wa Twitter, msemaji mkuu wa serikali ameandika akasema, hii ndiyo maana halisi ya miaka 5 ya kazi, ukarabati mkubwa wa zaidi ya bilioni 22 wa iliyokuwa meli ya MV Victoria, sasa ni New Victoria, hapa kazi tu, umekamilika na leo imeanza rasmi safari ya majaribio kwa kubeba abiria na mizigo. Hiyo ilikuwa siku ya jana Jumapili. Mtazamaji wa Maelezo TV, kuna picha mbalimbali ambazo zinaonesha meli hiyo. Vile vile tunaona uboreshaji wa sehemu za kukaa kwa ndani, kuna sehemu zingine tunaona sehemu za kulala, kuna vitanda. Mtazamaji, hapa ukipanda hii meli, ukitaka kwenda katika nafasi hizo za kulala ni kwamba vitu viko kabisa murua. Mlai Junior anasema Tanzania nchi yetu, baada ya dhiki ni faraja. New MV Victoria hapa kazi tu, meli yetu tuitunze itutunze, mbona raha. Umi Mwalimu anasema Watanzania tumemuelewa JPM, hatutamwangusha. Diana Madukwa 41 anasema asante Magufuli, sisi wakazi wa kanda ya Ziwa, huu ndio usafiri wetu. Mrs. Kavinde mwenyewe ameweka alama ya moto, lakini Kahabuka anasema kitu kina shaini hatari. Asante sana Mheshimiwa Magufuli. Hon_Aidani anasema niliwahi tumia hii meli enzi siti zake daraja la 3 ni mbao, ila sasa hivi naona ziko moto. Raha yake we inatoka Bukoba, unafaidi sana, hasa wale wazee wangu wa kukesha. Huyu anaifananisha na zile enzi zile za siti za mbao, lakini sasa hivi tunaona ilivyoboreshwa kabisa. Watu wanakaa katika siti zenye wanasema sponge au godoro, haiumizi wala nini. Shedo 16 anasema hii ndiyo serikali ya wananchi, hongera sana kwa viongozi wa serikali, viva Dr. JPM. Nehemia Ndegela anasema hayo ni mambo ambayo Watanzania tunayataka kwa maendeleo ya taifa letu. Mkuu wetu Mungu azidi kukuinua. Mtazamaji, kipindi hewani ni Kurasa za Msemaji, na hapa tunavyoongea ni kwamba meli hiyo tayari iko Bukoba baada ya kutoka Mwanza siku ya jana. Asatiayo huyu anatufungia Kurasa za Msemaji akisema kwamba kazi nzuri, jitahidini kuacha vitu hivi katika uangalizi mzuri, sio mheshimiwa anaondoka tu navyo vinaisha. Hii iwe hazina kwetu na watoto wetu waone. Ayo anasisitiza kutunza hivi vitu ambavyo serikali inakuwa ikipambana kuvileta kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kwamba tuvitunze na kizazi kingine kiweze kushuhudia kwamba haya mambo yaliharibika, mambo haya hayakuwepo na sasa yako kwa uzuri kabisa. Mtazamaji, mpaka hapo mimi sina tena la ziada, nikutakie wiki njema yenye mafanikio tele. Jina langu ni Adelina John Bosco na hii ni Maelezo TV.